Wa shule za kibinafsi wakiendelea kusoma, na ujue kwamba wote wanajiandaa kufanya mitihani na pia kukamilisha silabasi. Pili, pia baadhi ya walimu nao pia wamekipitia. Wajua unaweza kuwa na mwalimu mkuu ambaye pia anasema lazima uje shuleni. Ukienda huko pia umeona baadhi ya viongozi wa vyama wakienda huko wakiweza kuwafurusha shuleni na kwa njia ambayo si nzuri, na pia kama taifa sidhani Hata kuwaambia tu labda waondoke shuleni.
Kwa hiyo kuna njia nzuri ya kuwafurusha. Kuna njia nzuri ya kuwafurusha.
Lakini sasa kama we mwalimu wenzako ukienda mshipi alafu unataka kumfurusha ama unaona mwalimu anakimbia mbio hapo hivyo, inakuwa ni mfano upi kwa wanafunzi? Sidhani kama hapo hata viongozi tukienda hapo hivyo mweleze tu vizuri kwa njia ya staarabu.
Manake ngoja miaka 5 ijayo tutaona wanafunzi wakiwafurusha walimu kwa wanaiga, wanaona.
Wakifurusha nao pia manake wanajifunza kutoka kwa hapo hivyo. Haitakuwa vizuri. Na pia tumeona uharibifu wa vitu shuleni. Nimeona hata shule fulani wanafunzi wamechoma.
Imechomwa, imechoma.
Wamechoma shule hapo hivyo. Na hata waling'oa bango nadhani kule Bomet. Niona kwenye mitandao walimu wameng'oa ile bango la tume ya huduma kwa walimu, hiyo TSC, wanatembea nao. Huo ni uharibifu, wataweza kurudisha. Alafu kitu kingine pia, kuna baadhi ya wanafunzi wako nyumbani wengi sana, wengi sana, hata shule za msingi nakwambia. Haijaathiri tu shule za upili pekee, shule za msingi pia wengine na hizi shule za upili pia wazazi bado wako na hali ya jakamoyo. Wajua wapeleke, anasema nipeleke mwanafunzi shuleni, nani atamfunza, nani atamtunza, mambo kama hayo. Na pia anasema nalipa karo na hawafunzi. Unaona mambo kama hayo. Na wanafunzi pia wanaathirika kisaikolojia. Tunakaribia mtihani na hatujamaliza silabasi, na wenzetu wa shule za kibinafsi wanafunzwa.
Wanasoma.
Unaona mambo kama hayo yanatatiza sana. Na tena hawa wanafunzi ni hao watoto watakuja kugoma baadaye, manake wanajifunza kutoka kwetu. Tunapogoma, tunapoimba, wakiona baraza niko kwa barabara naimba nikiruka hapo hivyo, akifika chuo kikuu utamkataza kugoma kweli? Itakuwa ni gumu. Na hata akija akiwa mwalimu baadaye ama akianza kufanya kazi. Kwa hivyo tunaomba serikali iketi chini na viongozi wa KUPPET, alafu tuwe na suluhu ambalo litasaidia mgomo huu uishe. Na wajua tena manufaa ni kwamba biashara kwingineko imenoga, manake kama mitaani unaona walimu wanaenda huko wanasaidia. Kisha ECBA waliongeza mshahara, unaona, kwa sababu ya hiyo vitisho mgomo. Na tunataraji kwamba huduma ya afya pia kwa walimu, kwa kweli tumekuwa na hali haijakuwa nzuri, itaweza kuimarika, na pia wale ambao wamekuwa wakikaimu acting wakiweza kupewa marupurupu fulani itakuwa vizuri. Lakini kubwa zaidi ni wale intern teachers, wale walimu, ikiwa watapewa ile, na tunaomba wapewe ile kandarasi ya kudumu, itakuwa ni vizuri zaidi. Na pia kupandishwa vyeo kwa walimu. Unajua si kama ule mfumo uliokuwepo awali. Siku hizi unajua kuwa principal Bwana Hassan unakuwa na miaka 57 ama 55. Na kitambo hata mtu angekuwa na miaka 30, 35. Ile mitego ambayo iliwekwa ama grade mbalimbali ambazo ziliwekwa, kwa kweli, na nataka tume ya huduma kwa walimu iangazie hilo sana, na itakuwa vizuri zaidi.